Na ndio maana Filipo alikuwa yeye ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti huyu. Yeye ni kwamba alikuwa amewekewa mikono wakati ule na mitume, akaendelea kufanya miujiza, lakini yeye alikuwa hana uwezo kuwawekea watu wengine wafanye miujiza. Ndio maana wao mitume waliposikia pale Yerusalemu, wakatoka huko Yerusalemu, wakaja Filipo hapa, ili kwamba wawekee hao watu waweze kupata karama ile ya kuweza kunena kwa lugha, ya kuweza kufanya miujiza. Ndio maana hawa walikuja. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili tuone, je, hawa ina maana kwamba hao wote walikuwa wananena kwa lugha? Hao wote walifanya miujiza? Sio kweli jamani. Leo hii ndani ya watu wengine wanasema ni kama wewe ni Mkristo unene kwa lugha, alafu unanena kwa lugha hakuna hata mtu yote mfasiri. Na hiyo lugha yenyewe unayosema hiyo, mtu mmoja alikuwa anatoka Burundi, sasa akaja hapa akawa ananitafuta. Akasema, bwana, nataka mimi nilikuwa Muislamu na sasa nimekuwa Mkristo. Lakini ajabu ni kwamba ninachoshangaa ambayo nimekuja kukuuliza, anasema kule Burundi ni kwamba watu wananena kwa lugha. Nikaisikia. Nilipokuja Tanzania nikakuta ni kwamba kila kanisa wanalokwenda ndio lugha ile ile moja wanayoongea wapi? Burundi. Aina hiyo hiyo. Huyu ni roho wa Mungu kweli? Nikasema hiyo ni lugha ya kujifunza. Na kama ni ya kujifunza, mfumo unakuwa ni huo mmoja tu. Umeona? Unakuwa ni huo mmoja. Wewe wasikilize wote, utakuwa ni mmoja. Alafu muulize yeye anayesema huyo lugha anaelewa, haelewi. Alafu wewe unayemsikiliza unajua maana yake? Hujui. Yesu akasema kwamba Yesu akasema kwa kinywa cha Petro akasema maneno haya, mlango wetu wa mwisho huo. Nataka baadaye kama kuna maswali kwa dakika hizi zilizobaki tupate kuulizana. Katika sura ya 14 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Korinto wa kwanza sura ile ya 14. Mstari wa 22. Katika mstari wa 22 sura ya 14 kitabu cha Wakorinto wa kwanza, tutaanzia hapo. Biblia inasema hizi lugha ni ishara si kwao waaminio bali wao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini bali kwa ajili yao waaminio. Si umeelewa? Anasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga na wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, atabainishwa na wote, akahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yetu bila shaka. Sasa akasema kama watu wote watanena kwa lugha ndani ya kanisa, alafu ikaonyeshwa ishara, alafu watu wote wananena kwa lugha katika kanisa. Katika kanisa watu wote wanasema lugha, alafu wewe ukaingia, akaingia mtu anaanza kuwashangaa, hawa mbona wanasema jambo ambalo halieleweki, ni wenda wazimu au ni nini? Kwa sababu yeye mwenyewe haelewi, wale wanaosikiliza pia hawaelewi nini unachoongea. Hata baadhi ya watu wote waliokuwa mle hawaongee, na sauti zinapishana, ili kwamba yako ionekane iko juu sana, kwamba wewe roho wa Mungu amekuwa ni yuko juu sana kuliko wengine. Watu wanashindana ndani ya kanisa. Haya ni machafuko ambayo Mungu hakupenda, na ndio maana anasema hilo ni pando ambalo Baba yetu wa mbinguni ni kwamba hakulipanda. Sasa angalia jambo moja katika mstari wa 26. Katika mstari wa 26 Biblia inasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanikapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake, tena na Mungu. Sasa wewe kuna mwingine anasema na mwingine, Mungu anasema kama wewe unanena, mwingine aweze kufasiri. Kama wewe huwezi kupata mtu wa kufasiri, basi. Lakini ile lugha ambayo nyakati zile ilikuwa ni original, wewe unapewa na Mungu ili watu wewe mwingine aweze kufasiri. Kama mnakumbuka nilipokuwa nikiongea habari ya kanisa mwanzoni kabisa, utaanza kuona kwamba wale mitume 12, yani 11 wale walikuwa ni kwamba wao wenyewe walipokuwa kinena kwa lugha, au wengine wote walisikia kwa lugha zao. Nilisema pale kulikuwa na Warumi, kulikuwa na Waarabu, kulikuwa wa Mesopotamia na baadhi ya watu wengine wote walisikia kwa lugha zao, na ndio maana walishangaa.
Sasa leo kanisani watu wanaweza kunena kwa lugha, wewe usielewe kwamba nini ambacho wanachoongea. Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba hayo ni mapando ya mwovu shetani, sio ya Mungu. Sasa labda nikuonyeshe jambo moja. Watu wengi wanasema kwamba watu wote ni kwamba wanaweza wakawa na karama yoyo wote kabisa. Wewe karama ya kuponya, wewe karama ya kunena kwa lugha. Wanasema mtu yote ukiwa Mkristo unayo karama ya kuponya, unayo karama ya kunena kwa lugha, unayo karama ya chochote. Lakini nataka kukuhakikishia ya kwamba hayo sio mafundisho ya Mungu. Sisi tunasikiliza Biblia inasema nini. Katika mstari wetu wa mwisho sura ya 12 kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kuanzia mstari ule wa 4. Alafu nitakaribisha kama kutakuwa na maswali. Biblia inasema mstari wa 4, 12:4 Wakorinto wa kwanza. Biblia inasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho mmoja, Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Sijui kama kuna swali zaidi ya hiyo. Nakaribisha bado kidogo, nitakukaribisha. Lakini hapo sidhani kama kuna swali juu ya hiyo. Lakini nataka kukuambia ni kwamba Mungu anaonyesha kwamba karama hizi ni kwamba Mungu anagawa, kila mtu anamgawia. Sio kama leo ambao watu wanaweza kufundisha ya kwamba watu wote wanaweza kunena kwa lugha katika kanisa. Alafu huyu kama lugha anayoongea sisi hatuijui. Lakini Biblia inasema lazima uwepo mtu wa kuweza kufasiri. Kwa hiyo maana yangu ninachotaka kusema ni kwamba katika kipengele hiki inawezekana kwamba watu wasiweze kuelewa, na hata nyinyi ambao mliokuwepo hapo wakati fulani msiweze kuelewa, lakini inatubidi ni kwamba tuendelee kujifunza na kujifunza na kujifunza, na hata kuulizana maswali, na Biblia yenyewe ndio ijibu maswali yetu, sio mwanadamu yoyote aweze kujibu yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu isipokuwa kwa Mungu inawezekana kwa ajili ya kuweza kupata jawabu. Bwana awabariki sana kwa asubuhi ya leo, lakini pia ni kwamba nitakaribisha kama kuna maswali. Asanteni.